Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, asante sana kwa kuchagua Habari Kwanza kuwa sehemu yako pendwa ya kukuhabarisha, lakini asante sana kwa kusubscribe, kulike, kucomment katika baadhi ya video ambazo tumekuwa tukisogezea mara kwa mara masaa 24, lakini pia asante sana kwa kukubali ama kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza. Siku hii ya leo majira ya saa 2 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, taarifa ambayo imekuwa ikizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na taarifa rasmi kutoka katika ikulu ya Uingereza inadai kuwa Malkia Elizabeth wa pili amefariki dunia. Taarifa kamili inadai ya kuwa Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Kasri la Buckingham limethibitisha kifo chake na kusema amefariki akiwa chini ya uangalizi wa matibabu huko Balmoral baada ya madaktari kuwa na wasiwasi juu ya afya yake. Lakini tukumbuke ya kuwa Malkia Elizabeth wa pili aliwahi kuwa mtawala ama aliwahi kutawala kwa takriban miaka 70 ya uhai wake. Malkia Elizabeth wa pili ambaye hatuko naye kwa hivi sasa atakumbukwa kwa mambo mengi aliyotenda wakati wa uhai wake, kipindi ambacho alipokuwa mtawala katika miaka yake 70 ya utawala, kwani Malkia Elizabeth wa pili ni mmoja kati ya watawala ambao alipenda amani. Alifanya kazi kubwa ya kuunganisha visiwa mbalimbali na mataifa mbalimbali, sasa kuyafanya mataifa hayo kuwa na uhusiano mwema, yani uhusiano katika nyanja mbalimbali za kiuchumi lakini pia za kijamii. Malkia Elizabeth wa pili ni mtawala ambaye alipenda amani katika mataifa yote duniani, kwani kauli yake aliyokuwa akisisitiza ni amani, watu kuachana na vita ili kujenga nchi zao. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini bila kusahau habari inayoendelea sasa hivi huko Uingereza ya kutoweka kwa Malkia Elizabeth wa pili. Tutaendelea kukujuza hapa hapa kupitia YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, na ndio maana tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati.